Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 13 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kubonyeza neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele ambayo iliweza kujitokeza mara baada ya ulipobonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja leo hii ninalo gazeti la Mwana Sport, nalo gazeti la Mwananchi katika ukurasa mbele na ukurasa nyuma, nalo gazeti la Champion, gazeti la Nipashe, pasipo kusahau gazeti la Machinga Sport, gazeti la Mwanahabari, lakini pia lipo gazeti la Habari Leo, pasipo kusahau gazeti la Wamachinga Sport. Tunalo gazeti la Uhuru, ukweli daima lipo hapa katika ukurasa mbele na ukurasa nyuma. Tunalo gazeti la Ijumaa, pasipo kusahau gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwana Sport, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Young African Stephane Aziz Ki, na habari hii inasema ujanja uko hapa, Aziz Ki yuko site, Nabi apata turufu mpya, shangwe la ubingwa kishua angani. Ni katika kuelekea mchezo wa leo hii ambako Young Africans itacheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji pale katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 10 kamili za jioni, na hapo hapo mchezo ukisha malizika majira saa 7 kunako uwanja wa Airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kikosi cha Young Africa kitaianza safari ya kuifuata Marumo kule nchini South Africa kwenda kucheza mchezo wa marudiano ambao utachezwa Mei 17 huko nchini South Africa. Kunako ukurasa 7 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika ripoti ya kocha wa Simba kushusha kikosi kizima Yuma Bajana wa Azam FC na lile kipa la Vipers. Kunako ukurasa 6 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika kuelekea dirisha kubwa la usajili ambako kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira ameweza kutoa ripoti ya wachezaji ambao wanawataka kunako kikosi cha Simba kuelekea katika msimu mpya mwaka 2023-24. Ukurasa 4 ukurasa 5 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika ishu ya Ulimboka kuibeba pamba, ishu ya Ulimboka kuibeba pamba. Ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Weekend ya top 4 na ubingwa England, ambapo hapo kesho Jumapili Man City dimbani majira ya saa 10 jioni, lakini pia Brighton watashuka nao dimbani majira ya saa 12 za jioni. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Champion Jumamosi ya leo, ambako taarifa kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki, na habari hii inasema Wasauzi kazi wanayo tajiri awapa Mayele Aziz Ki mamilioni kuweza kuhakikisha kwamba wanatinga kunako hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukurasa 6 ukurasa 7 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kisa Super Cup Simba yafumua benchi zima la ufundi kisa Super Cup. Simba Sport Club yafumua benchi zima la ufundi. Kunako ukurasa 7 na ukurasa 8 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Champion anaandika Kaizer yaingilia usajili wa striker Msauzi. Kaizer yaingilia usajili wa striker Msauzi. Ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Champion anaandika usajili mpya Simba ni kufuru, vyashushwa vyuma kutoka Afrika Kaskazini. Simba ijayo ni balaa. Ukurasa 12 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Champion, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kutoka gazeti la Nipashe. Katika ukurasa mwisho ambako huo zikiripotiwa habari hizi, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Azam FC, lakini pia habari hii inasema Yanga yajipanga kufunga hesabu, Yanga Sports Club yajipanga kuweza kufunga hesabu, Nabi ataka kutangaza ubingwa leo hii, huku Dodoma Jiji ikikataa. Nabi ataka kutangaza ubingwa mbele ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji wakataa jambo hilo kuweza kutokea. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club Baleke ni wetu, Simba Sport Club Baleke ni wetu. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi, ambako inaelezwa kwamba Baleke ameweza kupewa ofa na timu ya TP Mazembe kwenda kucheza huko barani Ulaya, lakini Simba Sport Club wameweza kutoka na kuweza kuweka wazi kwamba Baleke ni mchezaji halali wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na hatoenda popote. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. United yamfukuza kazi Lautana. Ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha KMC katika wakishangilia hapa katika ushindi wa hapo jana, ambapo habari hii inasema KMC yaichapa Singida Big Stars goli 2-0 kunako dimba la Uhuru. Nabi tumejipanga na vijana wakijituma tuchukue ubingwa. Nabi asema wamejipanga na vijana wakajitume ili waweze kutoa ubingwa. Kunako ukurasa wa 14 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ulimboka na Kitumbo wafungiwa maisha kuto kujihusisha na mpira. Ulimboka na Kitumbo wafungiwa maisha kuto kujihusisha na mpira. Ni baada ya sakata la upangaji wa matokeo na TFF limeweza kuwashushia rungu la kuweza kutojihusisha na mpira maisha yao yote. Ukurasa wa 22 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwana Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inaonyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona hapa Pape Ousmane Sakho mfungaji wa goli 2 hapo jana katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, ambako Simba Sport Club iliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 kunako dimba la Chamazi. Na habari hii inasema Simba Sport Club yaishusha daraja Ruvu Shooting, yaichapa 3-0 Chamazi, huku Pape Ousmane Sakho akifunga magoli mawili. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika Dodoma Jiji waikatia tamaa Yanga Sport Club. Dodoma Jiji waikatalia Yanga Sport Club. Yanga Sport Club yaingia mkataba wa mamilioni na Robland kuweza kuing'arisha Jangwani.
Ni kampuni ya rangi ambayo imeweza kuingia mkataba na timu ya Yanga Sport Club ili kuweza kuhakikisha kwamba makao makuu ya timu hii Yanga Sport Club yanang'arishwa na yanakuwa safi kabisa, kuweza kuweka mazingira sawa. Kunako ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa KMC na wachezaji wa Singida Big Stars, na habari hii inasema KMC matumaini mapya yafufuka kuweza kusalia kunako ligi kuu Tanzania bara. Uongozi wa Simba Sport Club waomba radhi kwa mashabiki timu yao kufanya vibaya msimu huu mwaka 2022-23. Yanga Sport Club bingwa ubishe usibishe, Yanga Sport Club bingwa usibishe. Kunako ukurasa wa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Julio aonja ushindi wa kwanza KMC, ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kitumbo Mwakwingwe wafungiwa maisha, ukurasa 23 ndiko ambako ndani ya taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi siku hii ya leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ya majonzi ikimuonesha Bernard Membe ambaye amekwisha kutangulia mbele za haki, na habari hii inasema mwisho wa enzi Membe, safari ya milima na mabonde ya mwanadiplomasia na waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe imefika ukomo, huku akiwa na mengi ya kuweza kukumbukwa. Atajwa mwanasiasa na sifa yake ya uwazi, ukweli na kutoogopa kusimamia anachokiamini. Katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 4, ukurasa wa 5 na ukurasa wa 11 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ufahamu ugonjwa ambao umeweza kukatisha maisha ya Bernard Membe. Mahojiano ya mwisho na gazeti la Mwananchi alipokosoa sera za JPM, gwiji wa siasa, diplomasia na Kachero aliyeumaliza mwendo. Tunasema Mwenyezi Mungu aipumuzishe roho yake mahali pema peponi. Amina. Ukurasa wa gazeti la Mwananchi unaandika bajeti mpya ya afya bila bima afya kwa wote. Lissu ageukia madaraka makubwa ya rais maisha. Ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dodoma Jiji kuipa Yanga ubingwa au kuibania leo. Ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wagonjwa wa mashine ya za mionzi Ocean ni mbovu. Ukurasa wa 12 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe kama ilivyo kunako magazeti mengi ya leo hii yameweza kuonesha habari picha hapa ya Bernard Membe ambaye amekwisha kutangulia mbele za haki. Basi na gazeti la Nipashe ndilo ambalo limeweza kuandika habari hii, inasema nyota imezimika. Bernard Membe kuzaliwa mwaka 1953 na kufariki mwaka 2023. Samia Mwinyi Mbowe wamlilia, familia daktari msaidizi wafunguka. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema kwa zaidi ya miaka 40 ndugu Membe alikuwa ni mtumishi mahiri katika umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyetumikia nchi yetu kwa uweledi. Ni kauli ya Rais Samia kumhusu Bernard Membe. Lakini pia Rais Dr. Ali Hussein Mwinyi wa Zanzibar yeye alisema sifa zake za uongozi na utumishi wa umma zilikumbukwa Na zitakukumbukwa daima. Kunako ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Freeman Mbowe yeye katika salamu za rambirambi aliweza kuandika kwamba Mheshimiwa Membe alitumikia nchi yetu katika ngazi mbalimbali na alikuwa hazina muhimu kwa taifa letu. Lakini pia Captain George Mchukia yeye anasema alikuwa ni mtu wa maamuzi. Membe wakati wa uhai wake aliipenda sana Tanzania. Na tukimaliza na Nape Nnauye, yeye anasema alikuwa na tabia ya kusimamia na kutetea kila ambacho alikiamini, akikiamini kwamba jambo fulani ni fulani, basi hawezi kurekebisha na kuweza kutengua maamuzi yake. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu maarufu ambao wameweza kumlilia na kutoa maoni kuhusu kifo cha mwanadiplomasia huyu Bernard Membe. Yanga yajipanga kuweza kufunga hesabu. Kunako ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika askari wa TANAPA wanaodaiwa kupiga wananchi kikangoni. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo Jumamosi ya leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kama ilivyo katika magazeti mengine inamuonesha Bernard Membe, na habari hii inasema mshtuko kifo cha Membe. Samia aeleza alivyoshtukwa na Dr. Mwinyi amlilia, viongozi wasema ni msiba mkubwa kitaifa, kuagwa da kesho, kuzikwa kijijini kwao Rondo Jumanne. Kurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Afya ya watenga bilioni 774.7 kutekeleza vipaumbele 13. Kipo cha kudhibiti magonjwa hatari ya kuambukiza. Watanzania milioni 32 wachanja COVID-19. Magonjwa mfumuko wa hewa ya toa tishio. Kunako ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mipaka mipya ya hifadhi Ruaha kujulikana Jumatatu. Wizara ya wakopesha mikataba kukiona ataka sheria kubana wanaume kliniki. Ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hilo kama ilivyo katika magazeti mengine, namuona hapa picha ya marehemu Bernard Membe, na habari hii inasema mshtuko kifo cha Bernard Membe, wananchi wengi wapigwa na butwa wamwombea huko aendako, Mwenyezi Mungu aweze kuipumzisha mahara pema peponi roho yake. Ameweza kuzaliwa mwaka 1953 na kufariki mwaka 2023. Rais Samia afanya mageuzi makubwa afya. Kunako ukurasa wa 7 na ukurasa wa 8 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fisi au wawili ajeruhi wanne. Kunako ukurasa wa 23 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ADC wa Mwalimu Nyerere, dereva Mama Maria wasimulia mengi kuhusu Ikulu. Taa mchungu ya miaka 20 ya kusifisha barabara. Taa mchungu ya miaka 20 ya kusafisha barabara. Kunako ukurasa wa 19 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru Ukweli daima. Sasa tuweze kumaliza na gazeti la Ijumaa ambako kunako gazeti hili kuna habari kadhaa ambazo zimeweza kuandikwa, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Diamond Platnumz, na habari hii inasema Mondi Hamo wakaangwa wapewa jina baya, wafuasi wao waitwa wapumbavu, kisa hichi hapa wapa amjoki Wema. Ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Ijumaa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbowe ana jambo zito, Kajala bado ni hamu, kopa la Zuchu ni singo. Ukurasa wa 23 wa gazeti la Ijumaa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huu ndo mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe wewe mwanafamilia wa Sanga TV, endelea kuwa pamoja nasi kwa kuweza kuungana nasi katika mitandao ya kijamii kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kujuzwa kila kitu ambacho tunaendelea kukiweka kunako mtandao huu. Lakini pia unayo nafasi ya kuweza kufollow page zetu za Instagram, Facebook, Twitter, pasipo kusahau TikTok. Huko nako tunapatikana kwa jina la Sanga TV na tunaziweka taarifa zote za habari ambazo zimeweza kujiri, na nikukumbushe kwamba baada ya mchezo wa leo hii kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kitakwea pipa moja kwa moja kuelekea kule nchini South Africa kwenda kucheza mchezo ambao utapigwa Mei 17 dhidi ya Marumo, mchezo wa marudiano. Na habari rasmi ambayo iliweza kutolewa na afisa habari wa kikosi cha Young Africa inahusu kwamba au inasema kwamba kikosi hicho mara baada ya kuweza kumaliza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, basi moja kwa moja wataelekea airport kwenda kupanda ndege na kuweza kukamilisha hatua za kuweza kusafiri, ambako msafara huo utaondoka na ndege ya kukodi ambayo itaondoka majira ya saa 10 za alfajiri kutokea hapa nchini Tanzania moja kwa moja kuelekea Madiba ambako wanawafuata Marumo katika mchezo hatua ya pili ya nusu fainali ambako wanatafuta hatua ya kuweza kutinga kunako fainali za michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kila laheri timu ambayo inapeperusha bendera ya Tanzania. Bwana, mimi sina la ziada, nikutakie usikivu mwema, lakini pia nikutakie siku njema. Asante na kwaheri.